Ukipata sponsor, umesema ukipata sponsor pengine mambo yatakuwa mazuri.
Yeah. Mambo yatakuwa poa.
Yaani ukipata
Nikipata sponsor mziki wangu. Unaelewa?
Ukipata sponsor yani mambo yako yatakuwa
Si sponsor. Wewe unajua fikiria mambo ya sponsor tofauti. Au kinyamaza kimziki ndio hivyo, watu kukutafuta ni ngumu sana.
Watu
Ni ngumu sana. Unajua watafutwa kama una kitu kipo unafanya, unajua yani kama wewe uko kwenye trendi ndio utatafutwa, lakini sasa kama umedimu ni kidogo. Wapo walinitafuta by the way, wale watu ambao walikuwa wananifeel wapo sana, kina J Crack wanipiga simu, bro, usitulie hivyo, njoo studio tufanye kitu, unaona? Wakongwe wenzangu wale ambao wanajua.
Kama unatutazama, mimi ni Toya Mwamure Nyundo, niko na
Babake Escobar, babake ama vipi? Yani chonjo fresh, kila kitu bomba. Poa poa mwanangu, inakuwa vipi?
Safi sana. Long time vile watu wanasema Esco umepotea, hawakuoni kwa game.
Yeah.
Vipi, uko wapi siku hizi?
Yeah, niko kitaa kujipanga panga na masuala ya muziki na maisha pia.
Kuna watu wanajaribu kubisha, wanasema ya kwamba Esco, huu mziki wa aina hii, yani wajua nasikia watu wamebadilika. Nasikia mziki umebadilika, sio kama ule wa zamani. So watu wanasema Esco, mziki wa kizazi kipya ambao watu wanaimba sasa hauwezi, ndio maana hawezi kutoa nyimbo. Hiyo inaweza kuwa ni kweli ama ni uongo?
Hiyo kusema kweli ni uongo kwa sababu nimetoa nyimbo. Unajua siku hizi kuna wasanii ambao naweza sema wanaandikia nyimbo wasanii wengine, ushakuta. So kama mimi msanii wa zamani naweza nikakutana na msanii wa kisasa, unaweza tukasaidia na kiidea ambazo hizo idea zake ni za kisaizi. So mimi naanza kuventure kwa style zao. So ni sauti yangu natumia, but natumia ideas za wasanii wa saizi. Na iko hiyo inafanyika hata Tanzania, Uganda, kila mahali worldwide kuna wasanii wanaandika nyimbo. So mimi sasa naingia katika hiyo mitindo. Sitaki kutumia akili yangu. Nikitumia akili yangu nitafanya mambo ya zamani. So nataka kutoa mambo ya kisaizi, style za kisaizi, mtindo wa kisaizi. So natumia kama kuna nyimbo I think nilifanya na Susu juzi juzi, watu wengi sana wamekubali na wanasema oh, umechange muziki wako umebadilika kabisa. Nimeimba sija rap kabisa, ni permanently. Ngoma yetu My Lover. Alafu kuna single pia nimetoa inaitwa Daily, still pia nimeimba. Yeah.
Haya, so kunyamaza kwako kulikuwa pengine kumesababishwa nini ndio umepotea sana kidogo?
Naweza sema kumesababishwa na financial problem. Kwa sababu nilikuwa nimeshindikana kufanya promo ya muziki wangu, siwezi kupromote muziki wangu, siwezi kushoot video za kisasa, video ambazo ni zimenizidi nguvu, yani kuhusu pesa. Unajua muziki saizi umepanda bei, si kama zamani. Muziki saizi as in video shooting ni ghali. Unaona studio pia saizi ni kubwa kubwa, nzito nzito pia ni ziko ghali. So nilikuwa naomba nipate sana sana msaada, nipate management ya kando maybe, ama mtu tu anaweze kunisaidia, tuweze kushikana, tuweze kusaidiana.
Sasa Esco, Pengine ulishawahi kuwa kwa management pengine?
Naam. Bado toka nianze muziki sijawahi kuwa katika management.
Maana nimesikia wasanii, baadhi ya wasanii wakilia kama walikuwa wamedhulumiwa na management, pengine ulikuwa kwa management alafu managers wakakudhulumu vile ama ni vipi?
Mi bado sijakuwa kwa management. Na mimi kitu ambacho nataka sasa so far nipate mtu ni kama sponsor tu. Unaelewa? Tuwe aweze kuni sponsor muziki wangu. Yaani naweza sema kwa sababu mimi nataka niwe management yangu niwe mimi ndo msanii na niweze kuwa na manage muziki wangu. Lakini sasa kwa manager, niandike mtu ambaye ni manager. So since mtu atakuwa yeye ni sponsor, mimi yule manager nitakuwa naweza kumlipa kwa sababu manager ni mtu ambaye yuko na experience na industry ambaye anaweza kuongea na mapresenter, ma DJ wa nchi kutoka huko Nairobi, Tanzania, yeye atakuwa akinipangia mambo mengi.
Na vipi baada ya kunyamaza kimziki, vipi zile connections za kimziki, wasanii wakubwa walikuwa mkichangamana wakikupigia masimu, pengine hata connections za wasanii wa Bongo vile, vipi simu yako bado wanapiga ama ilinyamaza kabisa baada ya wewe kunyamaza kimziki?
Au kinyamaza kimziki ndio hivyo, watu kukutafuta ni ngumu sana.
Watu
Ni ngumu sana. Unajua watafutwa kama kuna kitu kipo unafanya, unajua yani kama wewe uko kwenye trendi ndio utatafutwa, lakini sasa kama umedimu ni kidogo. Wapo walinitafuta by the way, wale watu ambao walikuwa wananifeel wapo sana, kina J Crack wanipiga simu, bro, usitulie hivyo, njoo studio tufanye kitu, unaona? Wakongwe wenzangu wale ambao wanajua, bro, jamaa shida yake ni shida fulani bwana, tumsaidie. Je, Escobar bwana njoo.
Kuna mkono wa mtu hapa.
Hizo ni fikra za watu pia. Unajua watu wengi wanafikiria sana hizo kwamba hakuna mkono wa mtu, lakini mimi ninavyoamini ni mpango wa Mungu man, mpango wa Mungu.
Kwa hivyo tuseme wewe ukipata sponsor, umesema ukipata sponsor pengine mambo yatakuwa mazuri.
Unaelewa? Yeah. Yeah. Mambo yatakuwa poa.
Yaani ukipata
Nikipata sponsor muziki wangu. Unaelewa?
Ukipata sponsor yani mambo yako yatakuwa
Si sponsor. Wewe unajua fikiria mambo ya sponsor tofauti.
Esco.
Nipate mtu ambaye anasimamia mziki wangu.
Sponsor, sio? Haya, tumefurahi kuwa na Escobabake.
Yeah, bwana Zela kugandamiza kama vipi, yani bomba tuko chonjo bado mzee.
Ndani ya Mombasa Swahili TV na Toya Mwamure Nyundo.